Yes, mtazamaji wa Supa TV, bado tupo katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, huku tukiendelea kuisubiria timu the club above all, the biggest club in East Africa, the biggest club in Tanzania, and finally Yanga, he is in the kombe la shirikisho. Niko hapa na shabiki wa Young Africans ambaye ameweza kujitokeza siku ya leo kuja kupata burudani hii, ila mimi sijajua anatokea pande zipi. Mwanangu, mambo vipi?
Ah, fresh yani kinyama.
Mwanangu ka smile la kumwaga.
Yani unyama, yani kuingia makundi unajua ni hatua.
Eh bwana, kwanza mambo vipi?
Ah, fresh I say.
Unatokea pande zipi?
Ah, Mbezi, yani nimepiga lege, yani huu mguu nimekanyaga nikasema lazima niende kumpokea Aziz Ki. Niende kumpokea Mayele, eh?
Kwa pale nyumbani ulipokuwa unatoka ulikuwa unaaga vipi sasa leo?
Yani kwa kweli mimi nakaa ghetto. Kwa hiyo nimetoka na mguu. Yani kwa sina hata mia. Unajua hata mia nilikuwa sina. Nikasema napiga rege, nimetoka Mbezi, nimepewa lift njiani ili nije kumpokea Mayele na Aziz Ki. Unajua Mayele hata asipofunga anasababisha, alisababisha, afu Aziz Ki aka open the door, akafungua mlango, goli hilo likaingia.
What? Watu wale.
Wale pale hawa hapa. Yaani mimi Aziz Ki nitambeba. Unaniona yani ni kipotable kidogo, lakini nitambeba Aziz Ki leo.
Kwa hiyo unambeba hapa Aziz Ki hadi Jangwani ndugu yangu.
Nambeba, namwahidi kumbeba. Yani nambeba. Tena ikiwezekana napanda juu ya gari, eh? Napanda, yani nashangilia. Yani unabisha nini? Mimi naipenda Yanga. Yani sio kuipenda, naipenda kutoka rohoni. Yani sio kutoka rohoni, from the bottom of my heart. Naipenda.
Yaani hiyo ni zaidi ya kumoyo.
Zaidi ya kumoyo, I say bro.
Eh bwana, sasa kwa mwili huu hapa Aziz Ki kweli anakaa mgongoni?
Ah, nakaa. Atakaa tu kwa mbinde. Hata kwa kumvuta atakaa.
Kwa timu yako jinsi ilivyokuwa inacheza ulikuwa unatarajia Yanga kutoboa?
Mimi nilikuwa natarajia wamepiga boli, sio mpira. Wamepiga boli. Wamepiga boli bro. Uliliona?
Shughuli ni nyingi sana especially katikati ya wiki leo Ijumaa, lakini umeacha shughuli zote kuja kuipokea Yanga.
Yaani nimeziacha, nimesema hizi hela inatafuta ukiwa na furaha. Ukiwa na furaha unatafuta hela.
Kwa hiyo umekuja kutafuta furaha kwanza.
Nimekuja kutafuta furaha kwanza afu niende kutafuta hela.
Nani alikukosha zaidi katika ile mechi kule Tunisia?
Ah, kwa kweli yani sio yani walionikosha.
Waliokukosha.
Yani wa kwanza Aziz Ki ali open the door.
Bwana.
Afu Mayele akasababisha. Alivyosababisha Aziz Ki wa nafungua aka open the door.
Uliangalia mpira au sio?
Niliuangalia.
Embu tukumbushe kidogo lile goli lilianza vipi mpaka likaingia? Mpira ulipita pita wapi?
Yani ulianza kwa Faridi Musa, Faridi Musa akamrushia Mayele, Mayele akaipiga katikati, Aziz Ki yupo katikati hapa na yeye wa hilo go.
Go! Aziz Ki pale anawalaza Tunisia.
Anawalaza Tunisia, Mtunisia hakuelewa kwanza. Akasema hivi ni kweli au naona makengeza, lakini ilikuwa goli bwana.
Bwana umetisha.
Kinyama.
Hapo mechi ilikuwa usiku sana ile, lakini mwanangu kumbe ulikuwa unapata burudani ya wananchi.
Nilikuwa napata burudani. Unajua burudani? Kwa kweli nilitamani hata waje usiku niwafuate siku hiyo hiyo.
Kwa siku ya leo timu ikitia tu nanga hapa, mchezaji wa kwanza kwenda kumpokea nani?
Nenda kumpokea Aziz Ki.
Hapo unamwambiaje?
Naambia aise, nakupenda bro, nakupenda.
Aziz.
Njoo nikubebe mgongoni.
Sasa Aziz Ki Kiswahili kidogo kinampiga chenga.
I know English, my dear. I'm educated, you know.
Safi sana. Nipe tano kwanza. Mtangazaji wa Supa TV, yani leo hatujakutana na shabiki jina, tumekutana na shabiki wa timu kweli kweli. Mwanangu, kuna Aziz Ki, najua una wachezaji wengi sana ambao leo unatamani kuwaona. Hebu tuambie, yani wachezaji wako angalau watano unaotamani kuwaona kwanza.
Nataka nione Aziz Ki, Mayele, Faisal, Faridi Musa, Jobu Mwamnyeto.
Haya sasa, Aziz Ki huyo hapo, Faridi Musa huyo hapo, Mayele huyo hapo. Una lipi la kuambia kwa Kiingereza?
For sure you have put us to the top of the team.
Yes.
So we are proud of you. We are proud of you. You did it. You did it.
Bwana, wewe umetisha sana mwanangu. Nyie ndo mashabiki wa Young Africans ambao mmeenda shule.
Sis, you know, young Africans, we should be educated.
Yes.
We are going far away like Tunisia. So when you don't know a language like this, English, impossible, you cannot communicate with others.
Yeah.
So you should be educated. A young African is educated.
Bwana umetisha sana mwanangu. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Mimi Neno la mwisho kwa mashabiki wa Africans, na wakataa wale mashabiki mandazo, timu ikifungwa mara moja wanaanza kulia.
Wanalia.
Mimi nikiolewa kwa mfano, mume wangu hata anipige siwezi kwenda kusema nje. Hata anipige miaka mingapi, lazima siwezi kusema chochote.
Hauwezi kusema dadangu. Sasa ukiolewa na mume wako anatokea timu pinzani, shughuli inakuwaje?
Basi tunavumiliana hivyo hivyo, aniache napenda Yanga yangu na yeye apende Simba yake, simkatazi.
Lakini unatamani uolewe na mwanaume aina gani?
Mimi natamani, unajua natamani niolewe na mpinzani kwa sababu ndo inanoga familia.
Au sio?
Unakuwa wapinzani ndo ubishani unakuwa wenye nguvu.
Sasa hapo ndo weekend hapo sasa. Wewe Yanga mume wako kafungwa. Hivi nyumbani itakuwaje ndugu yangu?
Yaani kwa kweli siku hiyo ajiandae, apalaliki.
Hapa laliki. Bwana, shukrani sana ndugu yangu. Mtazamaji wa Supa TV, ama kweli umepata kilicho bora zaidi. Nikiwa na shabiki huyu aliyetoka zake Mbezi kuja kumsubiria Aziz Ki. Bwana, tunamsubiri wote Aziz Ki. Mimi nataka nishuhudie, nione hayo makeke yako yote ambayo umemwandalia Aziz Ki.
Yaani sawa, sawa sawa, usijali.
Asante sana na hii ni Supa TV, hakika tunakusogezea Yanga yako.